Vanessa akaanza kumkazia macho, kisha akasema kwa sauti ya kujaribu, sema niko kwako, nione kama utasema ukweli au upendavyo hofu. Dani alibaki amesimama katikati ya milango miwili, mmoja ukiwa na moto wa zamani na mwingine ukiwa na moto mpya lakini wa hatari, yani upande wa Leticia na upande wa Vanessa. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu. Sasa tunaendelea na sehemu ya nne. Mimi langu jina lile lile Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi kabisa, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Tusonge katika sehemu hii ya nne. Usiku wa hatima ulianza kwa ukimya na ukakamavu. Dani alisimama katikati ya mlango wake, huku Leticia akigonga kwa nguvu upande wa kulia na Vanessa akiwa pembeni yake upande wa kushoto, akimwangalia kwa tabasamu la kishetani. Dani, Dani, fungua mlango. Sauti ya Leticia ilikuwa kali, ikisindikizwa na mapigo makali ya mlango. Usifanye kosa, Vanessa alinong'ona. Chagua, chagua moyo wako, sio hofu yako. Basi ndipo Dani alipigwa kinywa, yani alikaa kimya, akahisi ulimi ukikauka. Ndipo alipochukua hatua, akaufungua mlango upande wa Leticia, lakini akaacha ukiwa wazi nusu tu. Leticia, kila kitu kiko sawa mama. Sawa? Mbona uko kimya? Vanessa alikuwa kwako bila shaka, naomba uniambie ukweli. Alisukuma mlango kidogo, macho yake yakielekea ndani. Ndipo Vanessa alisogea nyuma tena kwa haraka na kupotelea gizani, huku Dani akijaribu kufunika hari. Leticia alinyamaza, akamwangalia Dani kwa sekunde kadhaa zilizokuwa nzito kama za miaka mingi. Umenibadilisha na ladha mpya, si ndio? Unatoka na Vanessa, si ndio? Mama, mbona umefika mbali? Tafadhali kipenzi. Sijasema hivyo. Hujasema, lakini mwili wako mbona unanieleza hivyo? Leticia ndipo alipomkazia macho, kisha akamgeukia na kuondoka kimya kimya. Dani alibaki akiwa mnyonge, alimkosa lakini hakujua cha kusema, na bado Vanessa alikuwa jirani. Kesho yake ya asubuhi ilikuwa ni weekend. Dani aliamka kwa uchovu wa kiakili. Hakuwa na hamu ya kula. Alipotoka kwenda kununua vitu kidogo dukani, alikumbana na kijana mmoja jirani, Juma, mlinzi wa nyumba ya pili nyuma yao. Mkuu, Juma alianza kwa tahadhari. Yule mama mwenye nyumba, yani Leticia, ameondoka alfajiri. Alibeba mizigo. Alisema hatarudi. Hawezi kuwa amehama, na uhakika. Dani alibisha. Mimi ndiye niliyemfungulia geti. Alilia sana. Dani alipigwa na butwa. Mapigo ya moyo wake yalibadilika. Hakutegemea Leticia kuondoka bila kuaga. Alijihisi na hatia kubwa. Ndipo masaa machache baadaye, akiwa bado amezama kwenye dimbwi la mawazo, mlango wake ukagongwa. Alijua ni Vanessa. Alifungua bila kuuliza. Ndipo Vanessa aliingia akiwa na fulana fupi na suruali ya kijanja iliyombana vibaya mno, ikionyesha shepu yake maridhawa. Habari ya asubuhi mpenzi. Umeamkaje kipenzi wangu? Alisema kwa kejeli. Leticia ameondoka kwa sababu yako? Alimuuliza kwa sauti ya polepole, huku akimwangalia kwa macho yaliyokuwa na tabasamu lisilo na furaha. Sijui tena, najisikia vibaya mno. Ndipo Vanessa alimsogelea taratibu, akamshika kifuani. Sikujua una moyo wa namna hiyo. Nilifikiri unapenda raha tu. Dani alijaribu kumuondoa. Sijui kama hii ni sahihi.
Ndipo Vanessa alimsukuma ukutani kwa ghafla, akaanza kumbusu kwa nguvu. Midomo yao ndipo ilikutana kwa moto, lakini kabla hawajazama kabisa, mlango wa chumbani ulifunguka. Macho ya Dani yakakutana na uso wa mtu aliyevaa miwani ya giza. Sura yake imefungwa vizuri. Alikuwa ni mwanaume mrefu mwenye kifua kipana, mume wa Leticia. Samahani, alisema kwa sauti ya kutisha. Nimekuja kumtafuta mke wangu. Naambiwa alikuwa jirani hapa, na hii ni nyumba yangu ambayo nimemwachia. Ndipo Dani alitetemeka. Vanessa alijaribu kujificha nyuma ya kiti. Baba, sijui kama wewe ndiye Dani? Yule mwanaume alimuuliza akimwangalia kwa macho makali. Ndiyo. Haya basi, nitakujia kesho. Hili halijaisha. Aligeuka na kuondoka taratibu. Ndipo Vanessa alichukua pochi yake na kusema, mimi sitaki kufa mapema kwa mapenzi ya watu wazima. Hii ni vita, jipange. Ndipo Dani alijifungia ndani akihema kwa wasiwasi. Simu yake ikaita, namba ya ajabu ikatokea. Dani, sauti ya Leticia ilisikika. Samahani, sikujua kama itakuwa hivi. Usimkosee heshima mume wangu. Alichukua likizo na amerudi ghafla. Alinieleza anahisi kuna jambo na ni kweli. Ndipo Dani alinyamaza. Kama una moyo wangu, kaa mbali naye. Nani? Vanessa? La hasha, ni mume wangu. Akijua ukweli anaweza kukuua. Ndipo Dani alipata ujumbe kwenye mlango wake. Ulikuwa umeandikwa kwa mkono. Ni nani aliyekutuma kuniharibu? Kama uko na moyo wa kiume, niite. Tuna jambo la kuzungumza. Usipojitokeza, nitakufuata. Moyo wa Dani uliluka. Alijua hiyo ni tishio la kweli kabisa. Aliishi kwa hofu, akijifungia ndani, akiepuka Vanessa na hakuthubutu hata kwenda dukani. Lakini usiku wa siku hiyo, mlango wake ulifunguliwa kwa nguvu. Mwanaume yule yule aliingia akiwa na bastola. Sasa nisikie, una uhusiano na Leticia au la? Sina. Naomba unisamehe. Ulimgusa? Sijamgusa. Ilikuwa ni hisia tu. Tafadhali. Mwanaume huyo alimwangalia kwa muda kidogo, akainama mbele yake. Nitakuacha, lakini nitakufuatilia. Ukijaribu tena, sitatumia bastola. Nitakufanya usahau jina lako. Kisha akatoka. Usiku huo huo, baada ya saa 2, Dani aliketi kwenye sofa akihema kwa haraka. Alijua maisha yake hayako salama tena. Alipokuwa akiwaza, mlango wake ukagongwa. Aliposogea, sauti ya Vanessa ndipo ilisikika. Dani, najua yote na kuna kitu nataka kukwambia. Ndipo Dani alijibu kwa sauti dhaifu, tafadhali, siongei na mtu leo. Tafadhali, nasema ondoka. Sawa, Vanessa alisema, lakini kabla sijaondoka, niachie tu nione kifua chako mara moja au mara ya mwisho. Kabla Dani hajajibu, Vanessa alitoa simu. Alikuwa anarekodi kila tukio. Usiku ulishuka ukiwa mzito zaidi kwa Dani. Mwili wake ulikuwa bado unahema kwa hofu. Kumbukumbu ya bastola ikielekezwa kwake na mume wa Leticia ilikuwa bado mpya kama jeraha lililotoneshwa. Lakini jambo lililozidi kumchanganya zaidi ni kile Vanessa alikisema kabla ya kuondoka. Niachie tu nione kifua chako mara ya mwisho. Kisha akatoa simu na kusogea karibu akiwa anarekodi kila sekunde. Basi asubuhi iliyofuata simu ya Dani ililia. Ilikuwa ni namba isiyojulikana. Asubuhi iliyofuata simu ya Dani ililia. Ilikuwa ni namba isiyojulikana. Alipokea kwa tahadhari. Habari mpenzi wa watu, Vanessa alicheka kwa sauti ya kijanja. Uko tayari kuingia kwenye vichwa vya habari vya mitandao? Vanessa, Usifanye hivyo. Shh, nyamaza, alimtuliza kwa sauti ya kimahaba. Nimekurekodi usiku ule. Niliona jinsi ulivyokubali midomo yangu, jinsi ulivyopiga kelele zako za raha. Nikituma hii video kwenye WhatsApp ya mume wa Leticia, maisha yako na hakika yamekwisha. Unataka nini? Niambie unachokitaka. Dani alijikaza huku akiuliza kwa jazba. Nataka tukutane leo jioni. Ukikataa nitaituma kwa familia yako pia. Sauti hiyo ndipo ilikatika. Dani alijikuta ameketi sakafuni akishindwa hata kulia. Aliingia bafuni akajimwagia maji baridi, lakini hata joto la maji ya baridi halikuweza kuzima moto wa hofu moyoni mwake. Saa 12:15 jioni, mahali pasiri akiwa anaelekea, Dani alienda mahali walipokubaliana, ghorofa moja ya kifahari eneo la Kinondoni. Alipofika, Vanessa alikuwa tayari. Alimkaribisha kwa tabasamu pana na mwanana, akiwa amevaa gauni refu la hariri nyeusi lililoacha bega moja wazi na mguu mmoja ukiwa nje. Harufu ya manukato ya waridi ilimzidisha msisimko wa hofu na tamaa. Karibu, karibu Dani. Leo ni usiku wa maamuzi. Usinifanye mtumwa wa tamaa zako, Dani alizungumza. Sio mimi niliyefanya mapenzi nawe. Wewe ulinitaka, mimi nilikuchezea kama piano. Ndipo alimvuta Dani hadi sebuleni. Kwa sekunde kadhaa Dani alijaribu kumpinga, lakini Vanessa alijua udhaifu wake. Alichukua simu akaiweka mezani, akaonyesha klipu ndogo ya tukio lao usiku ule, ilionyesha midomo ikikutana na Dani akimkumbatia kwa nguvu. Delete hii video. Nimesema delete, Dani alilia huku akisikitika. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 4. Usikose sehemu ya 5. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.